Kumbuka maisha na utumishi wa ndugu yetu mpendwa Mheshimiwa Lay Canon Job Yustino Ndugai, ambaye umemuita nyumbani kwako katika wakati uliokusudia wewe mwenyewe. Bwana, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha yake, kwa bidii na uaminifu aliyouonyesha katika kulitumikia taifa letu kama mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zaidi kwa kujitoa kwake kulitumikia kanisa lako kama Mkristo mwaminifu na lay canon. Tunakushukuru kwa upendo wake, busara zake na moyo wake wa mshikamano na watu wa rika zote. E Mungu wa faraja, tunaiweka familia yake mikononi mwako, mke wake mama yetu mpendwa Daktari Fatma Mganga, watoto wao, ndugu, jamaa na marafiki. Uwatie nguvu na kuwafariji katika wakati huu wa majonzi. Uwape amani ipitayo akili zote na uwakumbushe kuwa wewe ni ngome imara na kimbilio la kweli. Kwa sisi waombolezaji tuliokusanyika hapa, tusaidie kukumbuka kwamba maisha ni kama mvuke unaoonekana kwa kitambo kidogo kisha utoweka. Tufundishe kuishi kwa upendo na utumishi, ili nasi siku tutakapoitwa nyumbani tupate kusimama mbele zako tukiwa tumetimiza wito wetu vizuri. Tunafarijika kwa tumaini la ufufuo, tukiamini kwamba ndugu yetu mpendwa Mheshimiwa Lay Canon Job Yustino Ndugai sasa amelala katika amani yako, akisubiri siku ile kuu ambapo macho yetu yatakuona uso kwa uso katika ufalme wako wa milele. Tunaomba haya kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Tutaomba kwa ajili ya amani ya nchi yetu pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais wetu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya amani ya nchi yetu iliyomo ndani ya nchi yetu, amani ambayo hata mtumishi wako ambaye sasa mwili wake umelala kwenye jeneza hili alipigania, alipambania na alichochea, na sasa hayuko pamoja nasi, lakini bado tunaomba uendeleze amani hiyo hiyo ambayo na yeye aliipigania. Tunakushukuru sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaomba umsaidie aendelee kudumisha amani katika nchi hii. Tunakuomba sana uwasaidie na kumjalia yeye afya njema, nguvu na hekima, na hasa tunapoelekea kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Tunajua wengi wataibuka na nia tofauti, lakini kwa lengo la kuvuruga amani iliyopo. Tunaomba sana hao wakashindwe kwa jina la Yesu. Umwezeshe Mheshimiwa Rais kuendelea kusimamia nchi yetu izidi kuwa na amani, izidi kuwa na umoja na izidi kuwa na mshikamano. Umlinde rais wetu dhidi ya maadui wa ndani na nje wanaolenga kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunaombea hata walio chini yake, wale wote ambao anashirikiana nao katika kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Tunamwombea makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, uwe pamoja naye kama msaada mkubwa kwa Mheshimiwa Rais katika kudumisha amani. Tunamwombea Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye naye ni kiungo kikubwa na ana kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu ina amani. Tunamwombea hata naibu waziri mkuu Doto Biteko. Tunamwombea spika wa bunge letu Tulia Ackson. Tunaombea mawaziri Wakuu wa mikoa na hata viongozi wote katika nchi hii na hata huko visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar tunamweka mikononi mwako, Dr. Mwinyi pamoja na mawaziri na viongozi wengine katika kisiwa kile cha Zanzibar. Tunaomba wadumishe na kuwawezesha wote wawe na upendo, umoja na mshikamano, na tunaomba nchi yetu iwe mfano wa amani na hasa katika bara hili la Afrika. Tujalie haya e Bwana, tunakuomba kupitia Yesu Kristo ambaye ndiyo mtetezi na mwombezi wetu. Amen.
Raha ya milele umjalie e Bwana, astarehe katika amani. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba tunapouandaa mwili wa mtumishi wako Job kwa mazishi, uzipokee sadaka hizi na sadaka ya kazi yake uliompa kwa vipawa na karama zake. Tujalie sisi sote tukuishie maisha matakatifu kwa Kristo Bwana wetu. Askofu, karibuni. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutwaa utu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote barikiwa la mbinguni, twakutukuza na kuliazimisha jina lako tukufu, tukikusifu daima kwa kusema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu. Ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu. Kanisa, tunaweza kuketi ama kupiga magoti. Niombe makasisi mliovaa mavazi ya ibada msimame, na wakati wa kuweka wakfu tutanyosha mikono pamoja huku mbele. Utukufu una wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwanako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa aliutoa mkate, naye akiisha kushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kuwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Tuseme maneno yale kwa pamoja. E Baba.
Kwa hiyo E Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho aliyouagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia.
Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima.
Nasi twatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yetu akusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu.
Kanisa tutasema kwa pamoja, tutaomba kwa pamoja sala ya Bwana kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha. Tunathubutu kuomba tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Na tujinyenyekeze tayari kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana mwenye rehema, hatustahili kuikaribia hii meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila rehema zako kuna za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, jalie tule mwili wa mwana wako Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishe mwili na roho. Na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kunywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, sisi nasi tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde hata uzima wa milele.
Na damu ya Kristo ikulindeni hata uzima wa milele.
Naweza kuketi.
Taratibu tutakuwa na vituo 11 ili tuweze kushiriki kwa haraka. Vitakuwepo humu ndani na huko nje. Mababa maaskofu wote watashiriki kubeba mikate pamoja sabdini wa DCT na Mpwapwa na Vika General DCT na Mpwapwa wataungana kubeba mikate. Wakati tunashiriki, wataanza kwaya ACC kutoka Dodoma, watakuwa wakiimba, wakimaliza watafuata Uvuke, wakimaliza kama bado basi Habari Njema na KTC.
Mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC Taifa, tungali katika ibada ya kumwaga Lay Canon Job Justino Ndugai hapa katika kanisa la Mtakatifu Michael katika Diocese ya Mpwapwa hapa wilayani Kongwa, ambapo mamia ya waombolezaji wa mamia ya washiriki wa kanisa hili la Mtakatifu Michael, lakini wananchi kutoka wilaya zote za mkoa wa Dodoma, baadhi yao wako hapa kushiriki katika ibada hii ya kumwaga kiongozi huyu ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi katika mkoa huu wa Dodoma, lakini katika ule muhimili wa bunge. Lakini wananchi wengine wamekuja hapa kwa ajili ya kumwaga mbunge wao. Hivi tunavyozungumza, ibada imeshakamilika ambayo iliongozwa na Askofu Daktari Maimbo Mndolwa, na sasa ni kwaya zikipokezana hapa kuelekea katika kushiriki meza ya Bwana, lakini tutakuwa tunaelekea mwisho wa ibada hii na kuelekea makaburini.
Wazee wa kanisa, shikeni vitu vya kuweka vikombe. Kila mchungaji akishika na askofu. Kila mchungaji beba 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 vikombe. Wale 11.
Msikilizaji, kwa faida ya msikilizaji wa TBC Taifa ambao sisi ndio jicho lake hapa katika kanisa hili la Mtakatifu Michael, kinachoendelea sasa hivi ni meza ya Bwana. Washiriki waliojiandaa wanashiriki chakula cha Bwana, inaitwa meza ya Bwana, wengine wanaita sakramenti ya meza ya Bwana. Na baadaye basi itakapokuwa inakamilika hapa, bila shaka ndio tutakuwa tunaelekea mwisho wa ibada hii ya kuaga mwili wa Canon Job Justino Ndugai hapa kanisani, na baadaye basi kuelekea katika maeneo ya kule kulikoandaliwa kwa ajili ya kuulaza mahali palipoandaliwa makazi yake ya milele kule Mbande katika eneo la shamba lake. Basi ndicho kinachoendelea hapa, washiriki wakiendelea kupata chakula cha Bwana na divai. Hii ni kukumbuka mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Basi ndicho ndilo zoezi linaloendelea hapa, na tutaendelea kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ambapo mapema nilikwambia kwamba askofu mkuu wa kanisa la Anglican Tanzania, Askofu Daktari Maimbo Mndolwa, ndiye aliyeongoza ibada hii ya kuaga mwili wa hayati Lei Canon Job Ndugai. Na katika mahubiri yake amezungumza mengi sana kuhusiana na Lei Canon, kwa jinsi alivyotumia vipawa vyake au kipawa chake alichopewa na Mwenyezi Mungu katika kumtukuza Mwenyezi Mungu, akitenda mema kwa binadamu wenzake au kwa watu wake au na kwa watu wengine au ndani ya jamii na kwenye kanisa hili. Akasema, je, wewe ambaye umepewa talanta yako au umepewa kipawa chako umekitumiaje katika kumtukuza Mungu? Je, umepewa kwa ajili ya kuwaumiza wengine ama umepewa kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuwasaidia wengine ili kuweza kufaidika na talanta ulizopewa na Mwenyezi Mungu? Akielekeza kwamba au akiwasihi waumini na Watanzania kupitia runinga ya TBC na matangazo ya redio ya TBC Taifa kwamba kila mtu kile alichopewa na Mwenyezi Mungu aweze kukitumia kwa utukufu wake. Kama umepewa talanta ya uongozi, basi tumia uongozi katika kuwaletea wananchi maendeleo, lakini kuhakikisha kwamba watu wanakuwa katika hali ya usalama wakifaidika na uongozi wako. Lakini kama umepewa talanta ya fedha, hakikisha kwamba unatumia fedha zile katika kufanya jambo ambalo linamtukuza Mungu na sio jambo ambalo halimtukuzi Mungu na ambalo litakuwa labda linawaumiza wengine. Endelea kupata uinjilisti kutoka kwaya zinazoendelea kuinjilisha hapa kupitia nyimbo zao zikimtukuza Mungu. Na tutaendelea kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka kanisa hili la Mtakatifu Michael.
Wingu kubwa limetanda, maombolezo na majonzi, twakushukuru Mungu Baba kwa matendo yako makuu mno, kwa kumtwaa mpendwa wetu tuliyempenda, mapenzi yako yatimizwe. Kwa kumtwaa mpendwa wetu tuliyempenda, mapenzi yako yatimizwe. Kuishi kwetu sisi ni Kristo. Oh, na
Tusimame. Asanteni sana. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana mwenye fadhili zote, sisi watumishi wako tulio wanyonge umetukusanyisha asubuhi hii kwa ajili ya ibada ya mazishi ya huyu mtumishi wako Job. Tunakushukuru kwa unyenyekevu na kwa moyo, kwa wema wako wote na kwa pendo lako lote juu yake kwetu sisi na familia yake. Tunakutukuza kwa ajili ya kuumbwa kwetu na kuletwa kwetu duniani na kuhifadhiwa kwetu. Tunakushukuru kwa baraka ulizompa mtumishi wako Job katika maisha ya hapa duniani, lakini zaidi ya yote kwa pendo lako lisilopimika tulilofunuliwa hapo Bwana wetu Yesu Kristo alipoukomboa ulimwengu kwa njia ya neema na tumaini la utukufu wa ufufuo. Utujalie, tunakusihi, mioyo yetu ikushukuru pasipo hila, nasi tuzionyeshe sifa zako, si kwa midomo yetu tu, ila kwa maisha yetu kulingana na vipawa ulivyotujalia, tukijitia kabisa katika utumishi wako, tukienenda kwa utakatifu na kwa haki mbele zako siku zetu zote, kama ulivyomjalia huyu mtumishi wako Jobu. Na sasa e Bwana, tunapotoa mwili wake na kwenda kuulaza mahali akisubiri siku ya ufufuo, siku ya kuja kwako, ututunze sisi watumishi wako na vyombo vya usafiri utakavyovitumia, utuepushe na hatari zote za humo njiani na kutufikisha salama tutokapo, kwa Kristo Bwana wetu. Kanisa, tuketi kwa muda. Tunaelekea mwisho mwa ibada ya misa, na baada ya hapa tutachukua mwili kwenda mahali atakapolala. Kama kuna neno lolote, tunajua baadhi ya hotuba zitafanyika kule, na ndio maana tumejitahidi hapa ibada iwe fupi ili tuweze kutumia muda wa kutosha kwenda kule na hatimaye tukafanye kule. Kama kuna chochote ambacho kinapaswa kutangazwa hapa na hatujakifanya, sasa ni wakati wake. Baba Askofu, kuna neno?
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana wa Mungu, katika ibada hii tumekuwa pamoja na askofu Dayosisi ya Kondoa, asimame tu. Tuna baba askofu kutoka Dayosisi ya Manyoni Rift Valley ambako mama yuko kule. Tunaye baba askofu ambaye ni dean wa kanisa letu Anglikana aliyetuongozea jana ibada, baba yetu kutoka DST. Tunaye askofu kutoka Dayosisi ya Ruvuma. Tunaye baba askofu mstaafu wa kanisa Anglikana Tanzania na dayosisi yetu ya Mpwapwa. Lakini tunaye baba yetu askofu mkuu aliyetuhudumia leo, na yeye ni askofu mkuu kanisa Anglikana Tanzania na dayosisi ya Tanga. Baba askofu na waombolezaji wote, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya msiba wa Lei Canon Job Yustino Ndugai. Mheshimiwa, mwaka jana Januari aliniambia, baba askofu, naomba usimhamishe baba Canon Mtubatwa wa kanisa hili. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia naomba tushirikiane naye kujenga hostel. Mheshimiwa Lei Canon alianzisha ujenzi wa hostel yenye gharama ya shilingi milioni 119,278,000. Iko nyuma ya kanisa hili, wameshajenga msingi na wameshamwaga jamvi. Nikuombe Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano, hili halikuwemo kwenye ratiba, lakini Roho wa Mungu aniambia uwe barozi kuliendeleza jambo hili la Mheshimiwa Ndugai aliyelala kabla ya maono yake hayajakamilika ya ujenzi wa hosteli. Hosteli yenyewe iko kwenye mpango kazi maalum Nadhani tutauwasilisha katika ofisi yako ili uone tu huo mpango ambao ulikuwa umejengwa. Lakini niwaombe waombolezaji wote waliofika mahali hapa, si kwa kuchelewesha hili Baba Askofu Mkuu, lakini unapotoka tu hapa mlangoni kutakuwepo na vyombo vimewekwa na huko nje, lakini watakao kusanya waliovaa mikanda maalum, wazee wa kanisa, ili tusiingiliwe. Palipo na amani uharibifu hutokea. Lakini wale walioko hapa, toa chochote ili kuunga na kuenzi maono ya Mheshimiwa marehemu Job Yustino Ndugai. Mwenyezi Mungu atubariki. Baba Askofu Mkuu, hilo ndio tangazo letu na tuko tayari sasa kuupeleka mwili wa baba yetu mahala pake.
Asante sana. Pamoja nasi wako wake za maaskofu, tuomba msimame tumtupungie pale mlipo. Asante. Lakini pia tulete salamu kutoka kwa Baba Askofu Mkuu mstaafu Donald Mtetemela, Baba Askofu James kutoka Masasi, Baba Askofu Godfrey kutoka Lwelu, Baba Askofu Darrington Kagera na Baba Askofu Vitalis Biharamulo, ambao mpaka jana saa 7 tulikuwa nao wakiendelea na jambo jingine ambalo tumewaachia waendelee. Wanawaombea na mkumbuke kanisa zima linawabeba. Mungu aendelee kuwatunza. Kwa sasa tutaomba wimbo wa taratibu, tuwaruhusu maaskofu wakatoe haya mavazi ya misa ili kuvaa mavazi ya mazishi, na watakaporudi hapa watasubiria pale mlangoni, ili sasa twende kwa utaratibu. Tutaanza na kutoa mwili upakiwe kwenye gari, halafu tutaomba mruhusu viongozi watoke kwanza, halafu ifuate familia, halafu tutaenda kwa utaratibu mtakao kuwa mnaelekezwa. Kwa kwaya ambao hawajapewa nafasi hapa mwishoni, karibuni kwa wimbo wa taratibu maaskofu wanapokwenda kubadili mavazi na kuchukua mavazi ya mazishi.
Mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC Taifa, hayo ni maelekezo yaliyokuwa yanatolewa na Daktari Maimbo Mndolwa. Huyu ni baba askofu mkuu wa kanisa la Anglican Tanzania, akitoa tu utaratibu wa namna ya kutoka hapa kanisani baada ya kukamilika kwa ibada ya kumwombea marehemu Job Justino Ndugai. Kutoa maelekezo kwamba maaskofu sasa wataenda kuvua mavazi haya waliovaa kwenye ibada na kuvaa mavazi rasmi kwa ajili ya shughuli sasa ya maziko tutakapokuwa tunaelekea kule Mbande kwenye shamba lake ambako ndiko mwili wa marehemu utakapolazwa, ndipo yalipo makazi yake ya milele baada ya kumaliza kazi aliyotumwa hapa duniani na muumba wake. Basi kwaya zitaendelea kutumbuiza, zitaendelea kuinjilisha hapa katika kipindi hiki ambacho maaskofu wanaenda kubadili mavazi, na niendelee kukukumbusha yale ambayo yalikuwa katika ibada, mahubiri yaliyokuwa yanatolewa hapa na Baba Askofu Daktari Maimbo Mndolwa, akiwa anauliza, je, mimi na wewe katika talanta tulizopewa na Mwenyezi Mungu tumezitumia katika kufanya nini? Basi ametuelekeza na akitusihi kwamba kila mtu atumie talanta aliyopewa kwa ajili ya manufaa ya wengine, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama umepewa sauti, basi tumia sauti yako kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kubariki na sio kulaani. Na kama umepewa talanta ya uongozi, usiwe kama yule aliyoenda kuiweka sandukuni ile talanta moja aliyopewa, na hatimaye akaja akanyang'anywa, wakaongezewa wale waliopewa zile 5 na 2 baada ya kwenda kuzizalisha.